Tuko na Amini Mwinyimkuu. Bwana, kuna watu wanaambia Amini kawa witch doctor.
Wakina nani hao tena?
Maswaiba tu town hapo anaambia bwana brother mkubwa bwana yule sasa hivi mbona anapiga piga na harakati harakati za uganga.
Ah, mimi nafanania kwa mganga kweli hapa?
Nikajiuliza rafiki yangu.
Ah, story tu za maskani hizo.
Okay.
Watu wakishashiba ugali wao dagaa kauzu, maharage ya chukuchuku, wanaamua kuongea lolote lile.
Sawa sawa. Watu wanapata mgagaziko, wanajiuliza hawa zilipendwa zimerudi au imekuwaje?
Ukiachana mahusiano ambayo yalikuwepo, mimi na unayomzungumzia Lina ni watu ambao tupo karibu kila siku, tunawasiliana kwa kushauriana kwenye kazi na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo hata kama kutoka kuna kazi tunataka kutoa, kwa hiyo mtu mwingine yoyote anaweza akachukulia jamaa amerudiana au hajarudiana. Pia tusipotoa kazi vile vile tunasema watu wamerudiana au hawajarudiana. Kwa hiyo sisi ni watu wa karibu, kila siku ni watu wa karibu. Kwa hiyo lieleweke neno watu wa karibu.
Kwa hata ikitokea ile kupoza poza kidogo kumbukia enzi, mnakumbukia watu wa karibu.
Sisi ni watu wa karibu. Kwa hiyo swala la kupoza, si kufanya nini, inategemea na ukaribu.
Okay. Kuna ulazima wa kutumia ule upepo wa ukaribu wenu au upepo wa mahusiano yenu ya nyuma kwenye uachiaji wa kazi mpya. Kuna ulazima huu? Hakuna njia nyingine yoyote ambayo mnaweza mkaitumia kwa sasa hivi?
Nafikiri tunachokifanya ni kazi. Hatutumii mahusiano. Mahusiano hayatengenezi kazi. Yaani mahusiano ya kimapenzi hayatengenezi kazi. Tunachotumia sisi ni nyimbo, kuandika nyimbo nzuri, na maana nyimbo ni nyingi. Wimbo ni mmoja, kuandika nyimbo nzuri ambayo itafanya watu wakaipenda, wakafurahia na wakajifunza kupitia ule wimbo. Kwa mambo ya mahusiano ni tayari ya kipindi hiko yalishapita.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo pale hamna lolote linaloendelea, ni picha tu, ni kazi tu.
Hapo ni kazi tu, tutegemee kazi.
Kwa hamna lolote linaloendelea.
Hamna linaloendelea.
Sio kama mnapashaga vipo.
Hapana, hatujai kupasha viporo.
Kweli.
Kweli kabisa.
Kwa wewe na Lina mmebaki kuwa
Ni marafiki wa karibu.
acha bwana. Karibu umeisisitiza sana.
Marafiki wa karibu, elewa marafiki wa karibu. Yeah.
Sawa sawa. Kuna watu wengine labda wanaona kama bwana game imeshatupa, mbona kama wanaforce sana, au unawajibu nini?
Cha kwanza wanasemaga ng'ombe hazeeki maini. Na game, watu waliotupwa na game wanaonekana na wanajulikana, umeelewa sijui. Na ukimfuatilia Amini, ukimfuatilia Lina katika nyimbo tulizozitoa, unaona kabisa hawa watu bado wana kitu na muziki wanaudai.
Unajua mimi nikijaribu kuangalia Amini na Barnaba Mopao, unajua hii ilikuwa ni generation moja hiyo, walikuwa kama unaongelea mapacha, huwezi kutaja Kulwa bila Doto. Sasa najaribu kuangalia sasa naona kama Barnaba Mopao kama anaondoka sana, afu naona kama mwenye mkuu amestaki hivi. Yaani utofauti unakujaje? Anakuwa chapi hapa Barnaba?
Kwanza ukimzungumzia Barnaba, Barnaba ni msanii ambaye hata pindi tupo THT ile Nginja Nginja, ni mtu ambaye ndo anaongoza kupata show. Ina maana hiyo ni bahati yake. Sio, umeelewa sio? Hii ni sehemu yake ya bahati yake. Na Barnaba huyo huyo mpaka sasa hivi anafanya vizuri, ina maana ni sehemu ya bahati yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huwa anawaweka watu katika mafungu tofauti. Sio, umeelewa sio? Kwa hiyo huyu ataenda atafanya vizuri zaidi, huyu atakuja atasimama paka hapa. Lakini mziki wake utatambulika, utajulikana na watu watamjua na hatakosa riziki 200 300. Kwa hiyo mimi naweza kumzungumzia Barnaba ni sehemu ya Mwenyezi Mungu amempa kitu chake mwenyewe special. Kwa sababu Barnaba kwanza anajua vitu vingi. Si umeelewa sana? Anajua kupiga gitaa, anajua kupiga kinanda, ni yuko more talented. Umeelewa sijui? Kwa hiyo huwezi kupigana na kile kipaji chake.